Uhali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa ni kwamba tukiangazia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo kama tunavyofahamu ya kwamba aliyekuwa kocha mkuu namzungumzia Fadlu, baada ya kuondoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, sasa kulikuwa na kigugumizi kikubwa hasa ni nani ambaye atakuwa kocha mpya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na ukiangalia kuna mechi ambazo kama klabu inatakiwa kuchezwa, yani mechi za hivi karibuni, na ukiangalia pia aliyekuwa msaidizi wake namzungumzia Matola ambaye alikula kadi nyekundu kwenye mechi ambayo ilitamatika kwenye mashindano ya CAF Champions League. Ina maana kwamba kwenye mchezo unaofuatia hataweza kukaa kwenye benchi la ufundi kwa kuwa tayari anatakiwa kutumikia kadi yake nyekundu ambayo alipatiwa kwenye mchezo ulioisha. Kwa hiyo kulikuwa na kigugumizi ni nani ambaye ataweza kukava hiyo nafasi kwa kipindi hiki ambacho klabu ya Wekundu wa Msimbazi inakipitia. Sasa ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi tayari imemtambulisha kocha wa muda ambaye atakuwa na kinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, huku akisubiria kocha mkuu ambaye atakuwa ni kocha mpya baada ya Fadlu. Sasa kocha aliyeletwa kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa kipindi kifupi hiki au kocha wa muda, basi ni kocha huyo si mwingine ni Morocco ambaye alikuwa anakinoa kikosi cha Taifa Stars, na kocha huyu amekuwa na wakati mzuri kipindi alivyokuwa na kikosi cha Taifa Stars. Hii ni kutokana na namna ambavyo Taifa Stars imefanya vyema kwenye baadhi ya mechi kadha wa kadha, hasa kwenye mashindano makubwa kama Chani. Kocha Morocco amekuwa na wakati mzuri au amekuwa na mafanikio mazuri akiwa na kikosi cha Taifa Stars. Sasa kupitia klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kwa taarifa ambazo ilitoa kuhusiana na kocha huyu kuwa ni kocha ambaye atakaye riski kiti hicho kwa muda mfupi, huku akisubiri kocha mpya ambaye lisi mikoba ya Fadlu. Sasa ukiachana na hayo, baada ya kocha Morocco kuletwa kikosini kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, huku tetesi zingine ambazo zikisalia ya kwamba ni kocha gani ambaye atakuwa ni kocha kudumu kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa kumekuwa na minong'ono kuhusiana na aliyewahi kuwa kocha wa Young Africans, amzungumzia Gamondi ambaye anakinoa kikosi cha Singida Black Stars, ya kwamba kocha huyo kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba amefanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya Simba ili kwenda kuendesha au kufikisha klabu pale ambapo Fadlu ameiacha. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba kocha Gamondi ni miongoni mwa makocha wazuri hasa kwenye ligi yetu, Ligi Kuu Tanzania Bara, huku akikinoa kikosi cha Singida Black Stars ambacho hivi sasa kimekuwa ni moja ya timu ambayo imekuwa na wakati mzuri hasa katika mashindano kadha wa kadha. Tumeona katika mashindano ya Kagame Cup walivyofanya maajabu ambapo wakiwa chini ya kocha Gamondi. Kwa hiyo mwanafamilia, niendelee kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe maneno mekundu alio subscribe na pia.